Yote uliyoyazoea ili uombe uondoe kile kitu kilichokaa mbele yako. Maombi yako ndio yanayosababisha jambo litokee. Mkulima aliyeenda shambani akaenda na rato na jembe akakaa shambani, jioni ikafika akarudi nyumbani, hakufanya kitu. Yaani ametoka nyumbani na jembe na chakula shambani, alafu akafika shambani akakaa tu shambani. Ikafika jioni akabeba jembe akarudi nyumbani, hakufanya kitu chochote. Pamoja na kwamba akiulizwa alikuwa wapi atasema alikuwa shambani, lakini kiukweli kabisa shambani hakufanya kitu. Ndio hivyo ilivyo kwa watu ambao wanakuja ibadani na hawaombi. It's like unakuja na matatizo yako na unarudi nayo nyumbani, kwa sababu wewe umekuja mahali ambapo ulitakiwa uyashughulikie yale matatizo na msaada wa Mungu ukiwepo kukusaidia, lakini ulipofika ukakaa, badala ya kuomba wenzako wanaomba, kiongozi anaongoza maombi hapa anaomba, wewe umekaa unamshangaa kama mtu anaangalia TV. Unarudi nyumbani na yale matatizo, unarudi nyumbani na ile shida. Ni kweli umetoka kanisani, lakini ibada yako imekuwa bure kwa sababu hukufanya kitu chochote ulipokuwa ibadani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie na atupe neema. Basi nimshukuru Mungu. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu ya saa hii. Pokea sifa na heshima na utukufu wote. Ninakuomba Bwana siku hii ya leo ukatupe neema ya kushughulika na kila kichaka kilichobeba nguvu za adui kutesa maisha yetu. Asante Bwana kwa sababu Roho wako yuko pamoja nasi hapa. Utatutia nuru katika Roho wako kuyatazama maneno yako na kuyaishi na kuamini kile ulichokisema kwa neno lako, na maisha yetu yatabadilika. Katika Roho wako Mtakatifu tunakuomba utusaidie. Amen. Pesa makofi utukufu. Tulisema leo tutashughulika na mambo kadha wa kadha, na jambo la msingi leo ni msako wa kurudisha wanafamilia walio gizani. Msako wa kurudisha wanafamilia walioko gizani. Leo hili ndilo kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Au ukinuna shauri yako, lakini mimi nitakueleza ukweli tu. Ukifika kanisani ukakaa kwenye kiti, hujafanya kitu chochote. Ukafika ule muda ukaenda nyumbani ukaondoka, hata kama ulikuja na sadaka ya laki ukaitoa, ni kazi bure. Lakini aliyekuja na 500 yake akapambana na maombi akaitoa ile 500, wewe uliyetoa 100,000 kakushinda. Bwana asifiwe sana. Nataka tuelewane hapo ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Sema amina. Basi leo tunashughulika na ndugu zetu walioko gizani. Kwa hiyo leo tutaangalia zaidi giza la kiroho lina maana gani. Kwa hiyo maombi yetu tunasema ni maombi ya msako kuwarudisha wanafamilia walioko gizani. Maombi ya msako kuwarudisha wanafamilia waliopo gizani. Sasa ni vizuri tuelewe tafsiri ya giza kiroho. Once we speak of the spiritual darkness, what does it mean? Unapozungumza habari ya kiroho, na ninawaombeni sana watoto ambao wa Mungu mnaokuja hapa kanisani, jifunzeni kuandika. Mwanafunzi wa Yesu ambaye anakujaga kanisani bila kuandika hajawahi kuwa mwanafunzi wa Yesu, amekuwa na spirit za uasi, kwa sababu hayupo tayari kujifunza. Kwa sababu utajifunzaje wakati you are not writing? Yaani wewe umekuwa kama tape recorder au umekuwa kama nini? You are not writing. Mimi kiongozi wako ninayekufundisha every day nafundishwa na Roho Mtakatifu na naandika. Wewe unayekuja kanisani you are not writing. Maisha yamebaki vile vile bila mabadiliko, kwa sababu huna kitu kinachokufanya ubadilike.
Umezoea hali fulani na unaishi nayo fulani fulani, hiyo hali. Ni sawasawa na watu fulani ambao wamezoea kuvaa nguo ambazo zimechakaa. Ananunuliwa nguo mpya, anafungia kwenye sanduku kila siku. Anazoea kuvaa zile zilizochakaa, maana ana kifungo cha giza. Hebu sema kifungo cha giza. Rudia tena, sema kifungo cha giza. Mbona usemi ni wewe ni? Sema kifungo cha giza. Haleluya. Kwa hiyo mtu asiyejifunza hajawahi kukua na kuqualify kuwa katika level nyingine. Anayejifunza ndiye anayekuwa na kustahili kuingia level nyingine. Ndio maana sisi sote tunaitwa wanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi moja kati ya sifa yake ni kuwa na daftari na kalamu, ni kuwa na mahali pa kuandika. Tena tukienda mbali zaidi, anatakiwa kuwa na kifutio. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasema uwe na kifutio, nimesema tu uwe na kalamu na daftari. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo tunajifunza kwa habari ya kitu kinachoitwa giza la kiroho. Kwa hiyo tunafanya maombi ya msako wa kuwarudisha ndugu zetu au wanafamilia walioko gizani. Sasa huwezi kushughulika na giza wakati huelewi giza ni nini. Maana ya giza la kiroho ni nini? Nini tafsiri halisi ya giza la kiroho? Tunapozungumza kwa habari ya giza la kiroho, tunazungumza kwa habari ya watu ambao wanaishi mbali na Mungu, watu waliomwacha Mungu wakawa wanaishi mbali na Mungu, hao wanaoishi bila uwepo wa Mungu au watu walio mbali na Mungu, ndio tunasema watu hawa wapo gizani. Haleluya. Na ninaomba nikusaidie kitu hichi kikusaidie. Nasikia namna ambavyo Roho wa Mungu anapata huzuni sana juu ya kanisa ambalo linajifunza lakini halifanyii kazi wanachojifunza. Unaweza ukafika kanisani ukawa unafundishwa kwa habari ya giza la kiroho, kwa sababu Roho Mtakatifu anataka ushughulike na giza la kiroho kwenye maisha yako na familia yako, lakini ukafika nyumbani ukaanza kufunga, kuomba kwa habari ya kupata shamba. Mungu mpango wake ni giza la kiroho liondoke, wewe upo unaombea shamba. Unafika kanisani unajifunza hichi, unachoenda kufanya ni kingine. Mwanafunzi anapojifunza darasani, akiondoka anaenda nyumbani na kitu kinachoitwa homework. Ile homework anaenda kufanya sawa sawa na mambo yote aliyojifunza, na kile ni kipimo cha kumuonyesha mwalimu wake au mkufunzi wake kama ameelewa. Sema amina kubwa. Kuna mambo ambayo hatuwezi kuyafikia kimaisha kama hatutabadilika kuanzia sasa. Tubadilike, tuache kuishi kikawaida. Hebu sema nauchukia ukawaida kwa jina la Yesu. Hebu sema ukawaida haufai Mkristo kwa jina la Yesu. Yaani wewe kama Mkristo unatakiwa kujifunza kuwa dynamic, mtu ambaye sio static, sio mtu ambaye umestiki kwenye tabia za aina fulani tu. Wewe unafika kanisani hauandiki, kwa hiyo unaandika lakini ukifika nyumbani haupitii kile ulichojifunza, huombi sawa sawa na kile ulichojifunza. Maanake Roho Mtakatifu yuko kukufundisha hichi, wewe unamfanyia ukaidi, unafanya cha kwako. Si kama tunaelewana vizuri? Roho Mtakatifu anajua shida yako ni nini. Roho Mtakatifu anajua shida yako ni giza la kiroho. Wewe unafika nyumbani unaanza kupiga kelele usiku kucha, unaomba pesa. Nani alikwambia pesa ni tatizo? Roho Mtakatifu anakuambia shida yako sio pesa mwanangu, giza la kiroho limekusonga. Haleluya. Lile giza likiondoka, nuru inatawala. Kwa hiyo lazima tujifunze kuenda na mafunuo, kuenda na mafundisho kama Roho Mtakatifu anavyotufundisha, ili katika mafundisho yale tuweze kupata nuru na kukua kila siku. Mafundisho ni chakula cha kiroho. Sasa kama huyu mtoto analishwa chakula kila siku, kadiri anavyolishwa ndivyo anavyozidi kuwa na utapiamlo. Huyu mtoto ana shida. Yaani kadiri anavyolishwa ndivyo anavyozidi kuwa na utapiamlo. Na ukimuuliza ulijifunza nini jana, hawezi kukujibu alichojifunza. Ndio maana juzi Jumanne niliwauliza, tulisema leo tutashughulikia nini? Hakuna anayekumbuka, kwa sababu hakuna ile spirit ya kujifunza ndani yako ambayo ndio inayobadilisha maisha yako. Kinachobadilisha maisha yako ni mafundisho ya neno la Mungu, ambayo hayo mafundisho yatakujenga katika ile kweli ya Mungu, Na kukutia katika kweli yote na kukuwezesha kuyafanya yale ambayo Mungu aliyataka sawasawa na mapenzi yako. Kama uishi neno, kama unajifunza ukaacha daftari nyumbani, au unajifunza ukishamaliza unatupa daftari hapa unaondoka, you are doing nothing. Yani hakuna unachokifanya, kwa sababu maisha, yani kama tunavyokula chakula cha kimwili tukakuwa na kuongezeka na kupata vitamin, ndivyo tunavyokula neno la Mungu na kuliishi, tunavyozidi kuongezeka na kuwa na nguvu za Mungu kiroho. Kama wewe unajifunza na kila ukijifunza unaendelea na maisha yako, yani sio unajifunza in fact, yani uko hapa kunisikiliza na kuandika ili nikuone kama it's like you are writing, lakini hauishi kile kitu unachojifunza. My friend, unacheza na hautapenya. Ni kazi ngumu sana. Mimi kiongozi wako, kabla mambo haya yote unaoniona nikikufundisha, najiombea mimi nikimaliza, na kabla kama nikipokea ujumbe kabla ya kuja kuwafundisha, na lazimika kuiombea roho yangu ili iweze kuishi hicho kitu roho alichonipa. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Hebu fikiria mfano, tuongee tu kitu chepesi kabisa. Wewe ndio mama wa mtoto uliyemzaa mtoto. Unampa chakula anatema. Kila unachompa anatema. Kila unachompa anatema. Huyu mtoto atakuwa na afya? Hapana. Lakini amekosa chakula? Hapana. Ni utukutu wake wa kutokumeza. Sasa anayeandika na aishi kile anachoandika au akifanyii kazi na kuomba sawasawa na hilo neno, hapati upenyo. Maisha yake yote anakuwa ni mtu aliyedumaa kiroho, na akidumaa kiroho anafikaga stage inayoitwa chumvi iliyoharibika itatiwa nini ili ifae? Watu itupa na kuikanyaga. Ni chumvi iliyoharibika, haifai tena. Kwa sababu huyo anasikilizaga tu, lakini haishi wala atendei kazi, so hapati mabadiliko katika maisha yake. Unajua huu ni ule mwaka wetu wa utajiri na mafanikio. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini naweza nikakwambia hivi, tunaweza tukafika hivi mwezi wa 12 ukashangaa ni mchungaji na mke wake ndio wanashuhudia kwamba tulimuona Bwana sawa sawa na neno alilolisema. Wewe kwa nini hujamuona Bwana? Maana neno lilikuwa linakuja lakini haulichukui na kuliishi. Huoni kama ni chakula ambacho mbingu imekupa. Hebu jaribu kufikiri, wana wa Israeli wako jangwani, hakuna chochote, imekuja mana ili wale chakula kile waishi. Haleluya. Yesu anasema mimi ndimi chakula cha uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, sio kama baba zenu kile chakula walichokula jangwani wakafa. Mtu akila chakula kile nimpacho mimi hata kufa, bali ataishi milele. Haleluya. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Sasa ninawaomba sana mfike mahali pa kutahiriwa mioyo. Narudia kusema neno hili na niseme bila hofu kwamba mfike mahali mkubali mioyo yenu kutahiriwa, isikie neno la Mungu na kuliishi, sio kusikia tu. Huyo anayewapigia kelele kila siku, kuna siku zitafika hamtamuona akiwapigia kelele tena. Maisha yako yalichokipata ndicho kitakachoendeleza maisha hayo. Mbali na hapo, utajikuta kila siku ni sawa na mtu ambaye amepatwa na mtoto aliyepatwa na utapiamlo. Ana miguu lakini hatembei, ana mikono lakini dhaifu, ana kichwa kiko kama papai, ana mashavu yanabonyea, kwa sababu amekuwa na utapiamlo. Lakini duniani kuna vyakula vya kila namna, lakini mtoto huyo amepata utapiamlo. It's either amekosa chakula au anapewa chakula hali. Ili kanisa tatizo lake, mnapewa chakula cha kiroho lakini hamkili chakula kile, hamkiishi chakula kile, mnakiacha kinaelea. Yani ni kama unapokea chakula unaweka hapo. Nikupe mfano huu, unayeandika na ufanyaji kazi yale mafundisho unaopewa ni sawa sawa. Hata ukiwasikiliza mfano wakati wanaomba, utajua kabisa hawaishi kile roho alichowapa, wanaishi cha kwao ambacho inawezekana ni shetani ametawala akili. Kwa hiyo anapambana na maisha yake yapige hatua, kwa sababu anakataa kutii cha Roho Mtakatifu, anafanya cha kwake. Na ukifanya cha kwako hauongozwi na Roho Mtakatifu tena. Maandiko yanayosema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio watoto wa nani? Wa Mungu. Lakini asiyemfuata Roho Mtakatifu au asiyemtii Akawa anafanya cha kwake. Unapambana lakini upenyi kwa sababu hutaki kutii. Mwangalie Petro. Petro anaambiwa shusha jarife, shusha nyavu. Akasema, Bwana, tumevua usiku kucha hatukupata kitu, ila kwa neno hili tunashusha. Haijalishi ulimwomba Mungu namna gani mambo yajao, lile neno lililoachiliwa kwa wakati ambao limeachiliwa ndilo neno linalofaa kwa maisha yako kwa wakati huo. Ukishakuwa wewe unakinzana na Roho Mtakatifu, mtu anayekinzana na Roho Mtakatifu ni mtu anayesikia neno kila siku, lakini hilo neno haliishi. Hiyo mbegu hiyo inakuwa imedondoka njiani, imedondoka kwenye mwamba, haizai. Neno la Mungu ni mbegu, lakini linapodondoka mahali ambapo mtu atendei kazi, hilo neno linakuwa limedondoka kwenye mwamba na jua linapiga ile mbegu na kukauka na haizai matunda. Haleluya, haleluya. Mungu wangu akusaidie na uanze kuishi lile neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo litakalobadilisha maisha yako, sio ujuaji wako, sio fikra zako. Na mimi nimefika mahali hapa sasa hivi, sitaki kuongea sana, lakini nimefika mahali kuna watu nataka sitashughulika tena na swala la kuwabeba watu wao kimaombi kila siku, kwa sababu hawaonekani wakipiga hatua. Yaani kila siku ni watoto, tangu tulivyoanza mpaka leo miaka 6, they are still children, hawakui. Changamoto zikitokea, majaribu yakitokea, maneno yao ni yale yale. Every day ni mtoto mdogo anatambaa kila siku, hakui, haongezeki kiimani. Sasa mtu huyu unafikiria huyu mtoto ndio Yesu alisema nichukuliane na ninyi mpaka lini? Yesu aliwauliza kwa hasira, akamwambia nitachukuliana na ninyi mpaka lini? Yaani kila siku niko na nyinyi, hambadiliki. Maisha yenu ni yale yale, fikra zenu ni zile zile, maneno yenu ni yale yale, mawazo ni yale yale. Nichukuliane na nyinyi mpaka lini? Yesu anawauliza. Kizazi kisichoamini, Yesu anasema. Vika akasema nikifananishe kizazi hichi na kizazi gani? Yesu amekaa nacho anasema nikifananishe na kizazi gani kizazi hichi? Kila siku nimekuwa nao lakini imani haikui, haiongezeki. Akasema nakifananisha na watoto wa sokoni. Hallelujah. I don't know. Mimi nataka kusema machache sana, lakini ninaomba usimame. Kuna watu tunawaombea na Mungu ananiambia hichi unachomwombea huyu, yeye aishi lile neno, hata lile neno la ufunuo linaloachiliwa haliishi, anafanya cha kwake. Sasa mtu huyo utaenda naye, utafanikiwa, mtafika. Yesu anasema anionaye mimi ameona uzima. Haleluya, haleluya. Anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu hafiki kwa Baba isipokuwa kupitia mimi. Manake Yesu kama neno ni njia. Kwa hiyo tukifuata lile neno tutafika kwa Baba, tutafikia mafanikio yetu, tutafikia baraka zetu. Lakini tukiliacha neno pembeni, tumekwisha, hatuwezi kufika popote. Haleluya. Manabii wa zamani walisababisha vizazi vilivyokuwepo kumwona Bwana, kwa sababu vizazi hivyo vilitaka kuwasikiliza na kutendea kazi yale waliyosema. Manabii wa sasa, watu wamezoea neno la Mungu, watu wamezoea, wanasikia maneno ya Mungu, wanayazoea, hawatendei kazi. Kwa hiyo kwa vile hawayatendei kazi, hawaoni matokeo katika maneno ya Mungu. Hata mchungaji anaweza akaagiza tufanye maombi ya aina fulani, hawafanyi. Anaagiza tufanye kitu fulani, hawafanyi. Na stili wanataka kumuona Mungu. Hakuna kumuona Mungu pasipo utii. Utii ndio unaosababisha mtu kumuona Bwana. Sema amina kubwa. Mungu wangu akupe neema. Kwa hiyo giza la kiroho ni hali ya mtu kuishi mbali na Mungu. Giza la kiroho ni hali ya mtu kuishi mbali na Mungu. Mtu kuishi mbali na Mungu, hiki ndicho tunachokiita hasa ni giza la kiroho. Mtu kuishi mbali na Mungu, hichi ndicho tunachokiita hasa kuwa giza la kiroho. Kwa hiyo giza la kiroho ni hali ya mtu kuwa mbali na Mungu. Tukianza na kitabu cha Isaya, unabii unapotolewa kwa habari ya kuzaliwa kwake Yesu. Isaya ile sura ya 9 Isaya sura ya 9 na mstari wa 2. Tunaona habari za unabii unaotolewa kwa habari ya kuzaliwa kwake Yesu. Isaya ile sura ya 9 na mstari ule wa 2, neno la Bwana linasema hivi. Isaya 9 na mstari wa 2, neno la Bwana linasema, watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Haleluya, haleluya. Yaani watu wanapokuwa mbali na Mungu, hichi tunakiita giza, tunaita giza la kiroho. Ukiingia kwenye nyumba ambayo hawafanyi maombi, hawana taratibu za kuomba, hiyo nyumba inaweza ikawa na giza kwa sababu hawana uhusiano mzuri na Mungu. Mtu ambaye hana muda wa ibada na Mungu, huyo yuko gizani. Mtu asiyejua neno la Mungu linasema nini, huyo yuko gizani. Mtu asiyezijua amri za Mungu na kuziishi, mtu asiyezijua ahadi za Mungu, huyo yuko gizani. Lakini mtu anayeelewa amri za Mungu na kuziishi, mtu ambaye anajua ahadi za Mungu, mtu ambaye amejiatachi roho yake na Roho Mtakatifu kwa maombi wakati wote, yeye ni muombaji asubuhi, mchana na jioni. Mtu huyu anayesoma neno kwa bidii, kuelewa ahadi za Mungu na neno la Mungu ambalo amelitoa kwa ajili yetu, huyo mtu yuko nuruni kwa sababu Mungu ndiye nuru. Sema amen. Haleluya. Hebu sema giza, giza. Sema tena giza ni kuwa mbali na Mungu. Sema tena giza ni kuwa mbali na Mungu. Okay? Twende kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo ile sura ya 4 mstari wa 16. Mathayo sura ya 4 na mstari ule wa 16, neno la Bwana linasema hivi: watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, wao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti, mwanga umewazukia. Haleluya. Kwa hiyo Yesu kuzaliwa kwetu au Yesu kuzaliwa katika maisha ya wanadamu, hii ni nuru imezuka, nuru imezuka. So familia ambayo haimjui Mungu, familia ambayo haina watu waliookoka, ni familia iliyoko gizani. Haleluya, haleluya, iko mbali na Mungu. Familia ambayo iko mbali na Mungu itateswa na shetani, maana shetani hukaa gizani. Shetani hupenda giza, lakini mahali penye nuru shetani hakai. Shetani ataleta magonjwa, shetani atasababisha watu kufa, shetani atasababisha mauti, atasababisha matatizo mbalimbali. Kila shida itawaandama hao familia kwa sababu wako gizani. Haleluya, haleluya. Hebu sema giza la kipepo, giza la kipepo liondoke, liondoke. Hebu sema lile giza liondoke kwenye familia katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Okay, familia ambayo haina mtu anayemtafuta Mungu kwa maombi, hiyo familia iko gizani, tena giza tororo. Familia ambayo haina utaratibu wa kutafsiri neno la Mungu, kulisoma na kulitafakari na kuomba sawasawa na neno hilo, iko gizani hiyo familia. Matatizo hayataisha kwenye hiyo familia, shida hazitakoma kwenye hiyo familia, maana shetani hakupenda kukaa gizani. Kwa hiyo atakaa hapo kwenye hilo giza kwenye hiyo familia. Ndio matokeo yake tunasikia fulani siku hizi amekuwa mvuta bangi, fulani siku hizi amekuwa mwizi, fulani siku hizi amekuwa mlevi. Nini tafsiri yake? Kwa sababu gizani shetani hukaa, na hii familia iko gizani, hakuna nuru. Basi kwa kuwa hakuna nuru kwenye hiyo familia, mambo yatakayotokea kwenye hiyo familia ni mambo yanayoendana na giza. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu watakosa kibali. Hebu sema walioko gizani hukosa kibali.
Walioko gizani hukosa kibali.
Naomba nikuulize swali. Giza likitokea ukasimama hapa na mtu mwingine akasimama pale nje, mtaonana?
Hakuna umeme, hakuna taa, hakuna tochi, hakuna nini. Yeye yuko pale nje na mimi niko hapa. Mtaonana? Labda ongee tusikie sauti yake. Haleluya. Lakini hamwezi kuonana. Kinachowazuia nini? Giza. Mtu ambaye yuko gizani hapati kibali. Mtu ambaye yuko gizani hapati ajira. Nani atakayemuona aliyoko gizani? Mtu aliyoko gizani haonekani ili aolewe, haonekani ili aoe, maana yuko gizani. Haleluya, haleluya. Leo tunataka kufanya msako kuwaondoa ndugu zetu kwenye familia zetu walioko gizani kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amina tena. Sema amina tena. Auitiki vizuri kwa sababu nilianza kukudunda. Sema amina. Haleluya. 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 Najua nimeanza kuambia maneno hapa mmejisikia vibaya. Sawa, mnatakiwa mjisikie vibaya na namuomba Roho Mtakatifu aniongezee vidonge vingine niwape tena ili muweze kubadilika tufike mbinguni kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Sema amina kama huna unafiki. Tutafika mbinguni. Bwana asifiwe sana. Lakini hiyo kufika mbinguni lazima tushughulikiwe. Baba atakufinya, mama atakufinya kukutengeneza mpaka ukae sawa sawa kwa jina la Yesu. Haleluya. Okay, Mungu ni nuru. Hebu sema Mungu ni nuru. Rudia tena, Mungu ni nuru. Tusome waraka wa Yohana wa kwanza. Waraka wa Yohana wa kwanza. Yohana anaeleza nini kwa habari ya nuru? Waraka wa Yohana wa kwanza, tunaposoma ile sura ya kwanza na mstari wa 5 na wa 6, neno la Bwana linasema. Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6 anasema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru. Hebu sema Mungu ni nuru. Rudia tena, Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatufanyi iliyo kweli. Hebu sema Mungu ni nuru. Kwa hiyo kama Mungu ni nuru, matendo yetu sisi yanatakiwa kufanana na matendo ya nuruni. Yaani ni tendo ambalo tunaweza kulifanya bila hofu, tendo ambalo hatuwezi tunalifanya bila woga, tendo ambalo tunalifanya bila mashaka. Tendo tunalolifanya nuruni ni tendo ambalo linamwakisi Mungu. Tendo tunalolifanya gizani ni tendo linalomwakisi shetani. Kwa hiyo kama Mungu ni nuru, mambo yote tunayofanya lazima yawe mambo yanayofanana na nuru. Lakini tukisema sisi ni wa Mungu au tukisema tunampenda Mungu wakati tunafanya mambo ya giza, basi sisi twasema uongo. Unaenda kanisani lakini ukitoka unaenda kwa mganga. Mtu anaenda kanisani akitoka anaenda kutambika, anafanya matendo ya giza na wakati huo huo anajionyesha ni wa nuru. Basi huyu ni muongo na kweli haipo ndani yake, maana Mungu ni nuru na wala giza lolote halipo ndani yake. Sema amen. Sema amina kubwa. Sasa mtu aliyeokoka anawezaje kwenda kuchanjwa? Mtu aliyeokoka anawezaje kusafiri mpaka Loliondo kwenda kunywa kikombe cha baba? Mtu aliyeokoka kabisa, aliyejazwa Roho Mtakatifu, wewe ni wa wapi wewe? Anawezaje mtu aliyeokoka anaenda kwa mtaalamu kwenda kumuona, kumuuliza habari za nyumbani? Mtu aliyeokoka unawezaje kufanya mambo kama hayo? Mtu aliyeokoka ni nuru, maana Mungu anakaa ndani yake, hakuna giza ndani yake. Sema amina. Sina mtafahamu yule mtaalamu Na mtu eti aliyeokoka mnamkuta yuko kwenye foleni pale, ameenda kuuliza mambo ya nyumbani kwake. Huyu ameokoka kweli? Hapana, kwa sababu Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza lolote. Sema amina. Aya, nikuulize hivi, kumsaidia maskini ni tendo la giza au la nuru? Haya, kuua ni tendo la giza au la nuru? Kwenda kwa mganga ni tendo la nuru au la giza? Je, wakienda kwa mganga wanaendaga waziwazi? Kuna mtu anaenda anasema, jamani Tena wamejifunga kanga mbili kama mtu anaenda msibani, na akifika pale anajifunga kabisa asionekane, kwa sababu anajua kabisa anachokifanya ni giza. Haleluya. Mungu wetu atusaidie. Ndugu zetu walioko gizani watolewe kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Mtoto anaimba kanisani, ana nuru au ana giza? Mtoto anaenda kukesha bana. Kwa kweli. Haleluya. Haleluya. Sasa tufanyeje? Walioshikiliwa gizani tuwatoe kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Mtu aliyeoa akaacha mke wake akaenda kuwa na nyumba ndogo, ana nuru au ana giza? Anahitaji kusaidiwa eti? Haleluya. Kwa hiyo tushughulike na walioko gizani, tuwatoe, tuwalete kwenye nuru kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu ndiye nuru, sema amina kubwa. Ni msako kila mahali, ambaye ameshikiliwa kwenye utawala wa kichawi, alilishwa, alifanywaje, lazima tumtoe kwa sababu sisi ni jeshi la Bwana. Sema amen. Hebu sema mimi ni jeshi la Bwana.
Mimi ni jeshi la Bwana.
Angalia waraka wa Yohana, Yesu waraka wa Yohana, Yohana anatueleza kwamba Mungu ni nuru na hakuna giza lolote ndani yake. Sasa tukiangalia tena kitabu cha Yohana ile sura ya 8, Yohana Mtakatifu ile sura ya 8, tutaona maneno mengine hapa. Yohana Mtakatifu na ile sura ya 8, tunaona kwamba maneno mengine hapa. Yohana 8:12, neno la Bwana linatuambia. Yohana 8:12. Yohana 8:12, neno la Bwana linasema hivi. Neno la Bwana linatuambia kwamba basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Yesu anawatangazia watu kuwaambia yeye ndiye nuru. Haleluya. Haleluya. Yesu ni neno la Mungu. Yesu anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani. Kwa hiyo ukitaka kutembea nuruni lazima uwe mtu kujifunza neno la Mungu. Ujuaji kwako hautakusaidia kwa sababu neno la Mungu ndio nuru. Haleluya. Ndio maana tunasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Haleluya. Neno la Bwana ni taa ya miguu yangu. Haleluya. Taa ya miguu yako ni neno la Bwana. Kama ulijui neno utakaa gizani, lakini baada ya kulijua neno unatoka gizani na kukaa nuruni, na utayafanya ya nuru wala utafanya ya gizani. So leo tunapopambana kufanya msako kuwatoa walioko gizani, ninaomba ukusudie kabisa kuhakikisha mtu yeyote, ndugu yako, rafiki yako, jamaa yako aliyoko gizani anatoka kwa uweza wa Mungu aliye hai. Maandiko yanasema ninyi mwapotea kwa kuwa hamjui uweza wa Bwana, wala maandiko hamjui maandiko na wala hamjui uweza wa Mungu. Uweza wa Mungu unaweza kutuokoa. Sema amina. Mungu ana uwezo wa kuokoa. Hebu sema Mungu ana uwezo wa kuokoa. Pale unapoona kwamba hakuna njia, Mungu kwa uweza wake anaweza kufanya njia pale. Sema amina. Haleluya. Taka Mungu atupe mtoto mmoja aitwe uweza wa Bwana. Haleluya. Hebu sema uweza wa Bwana. Rudia tena uweza wa Bwana. Sema tena uweza wa Bwana. Sikiliza. Mtu anaumwa, ana pressure, anaombewa anapona. Uweza wa Bwana. Mtu alikuwa ana tatizo la uvimbe tumboni ukaporomoka usiku. Nini kimeporomosha akijulikana? Uweza wa Bwana. Wana wa Israeli wamefika kwenye bahari ya Shamu, mahali ambapo maji yanawazuia, lakini kwa neno la Bwana na kwa fimbo ya Musa maji yanagawanyika, watu wanapita nchi kavu. Ni uweza wa Bwana umegawanya bahari. Sema amen. Yule ambaye ameshikiliwa kwenye uchawi atatolewa kwa uweza wa Bwana. Sema amen. Yule ambaye anazuiliwa kuolewa kwenye familia yako atatolewa kwa uweza wa Bwana. Sema amen. Wewe tu usikate tamaa. Sema amina. Ila ninyi watu wa hii madhabahu Bwana mnaniangusha sana. Hamna bidii kwenye maombi. Unajua natazamia kila siku ya ibada ni wakute hapa mpo na lazimisha Kila kilichomshikilia fulani kimwache kwa jina la Yesu. Nafungua mlango kwa mamlaka jina la Yesu, na iachilia damu ya Yesu. Sasa nyie mnakujaga hapa mkichungulia pastor kaja, wengine wako nyumbani hapo wanasikilizia sauti, utaona wanatokea hapa sasa hivi wanasikiliza, wakishasikia Bwana asifiwe, wanasema nani huyo? Sio Daudi kweli? Wakisikiliza tena wanasema huyo ni Pastor William. Haya, unaanza kuona wanaanza kuoga, wanavaa, wanajifunga kanga, wanatokea. Utaona wanatokea hapa sasa. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanasikilizia nyumbani, watu wa karibu sana wanasikilizia wajue kama nipo kwanza ni waje. Sasa mtu mwenye kujua uweza wa Mungu hatafuti kama pastor yupo, anajua ile ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Nisikilize, hii ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Malaika wanafanya kazi hapo usiku na mchana. Ukija hapo unamfuata Bwana, haumfuati William, ingawaje William amewekwa kwa ajili ya kukusaidia. Sema amina. Na William ndiye aliyewekwa kuwa nabii wa kizazi hichi. Sema amina. Hebu sema ninaye nabii wangu. Hebu sema nabii wa kizazi changu yuko hapa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo anasema unajua bwana, mimi napendaka kwenda pale kwa sababu yule mtumishi anaona. Unajua kinachonifanya nione nini? It's a prophetic spirit. Ile roho ya kinabii ambayo Mungu aliweka ndani yangu ndio inayonisaidia mimi kuona. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka hapa kuna watu nimewaonya nikiwaambia mauti zinawatafuta na sasa wameshazikwa. Nakumbuka binti moja alikuja hapa mwembamba sana, nikawa namuombea, akawa anatokea hapa, anasema anatokea Mbuguni mwembamba hivi. Tukawa tumemwombea, mwili wake ulikuwa umepata uharibifu, akapona. Tukaanza harakati, tukamwambia siondoke hapa. Nani anakumbuka nilimwambia nini? Nani anayekumbuka yule binti nilimwambia nini? Yule binti alikuwa ametoka Mbuguni. Nani anakumbuka nilimwambia nini? Hakuna hata mmoja. Yes, Victor nilimwambia.
Nilimwambia abaki, akiondoka atakufa.
Nilimwambia abaki, akiondoka atafanyaje?
Atakufa.
Atakufa.
Eh.
Nimepata taarifa za yule binti kwamba alishakufa na kuzikwa. Eti ameshakufa na kufanyaje? Kuzikwa. Hivi atasema Mungu hakumjali? Atasema Mungu alimtupa? Huko anapokwenda atalalamika, siku ya hukumu atamweleza nini Mungu? Aliambiwa abaki, akaleta ujeuri. Aliambiwa abaki, akakataa. Haleluya. Haleluya. Kuna binti mwingine wa hapa chini, mama mmoja wa hapa chini nilimwambiaga. Yule mama yule ambaye mume wake miguu yake kama imepinda hivi. Anatembea kwa shida sana yule mwanaume. Huyo mama akaja siku ya sita sawa, alikuwa amekaa kwenye viti vya blue hapo kwenye ambapo viti vya blue vipo. Nikamwambia mama, naona mauti mbele yako. Unahitaji kufunga na kuomba. Yule mama akaondoka akasema, kila kimtumishi kimeniambia kinaona mauti, kwani kanisani moja siendi hapo tena. Sawa, kimtumishi kimesema. Mimi nikanyamaza. Leo alishakufa siku nyingi, wala hakumbuki tena. Kamwacha mume wake, kaacha watoto. Lakini mkono wa Bwana ulimpendelea kutaka kumwokoa, hakutaka. Unapopewa taarifa ya namna hiyo, sio mwanadamu, na unatakiwa utetemeke na kuogopa, maana Mungu kasema na wewe wazi wazi kupitia mtu. Sema amina kubwa. Mimi ni mwanadamu kama wewe, lakini Mungu anaweza kunitumia kueleza habari zako, kueleza habari za mambo fulani, na hayo mambo yatabaki hivyo, hayatabadilika kamwe, kwa sababu sisemi yaliyo yangu, nasema yatokayo juu. Sema amina. Sema amina kubwa. Hebu mpe Yesu makofi ya utukufu. Mpe Yesu makofi ya utukufu tena. Sasa tumekuwa tukisema hivyo kwa sababu sio mimi nisemaye, ila ni ile roho ya kinabii ambayo Mungu aliiachilia ifanye kazi na mimi, hata watu wananiita nabii. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nabii ni nani? Nabii ni mtu anayeweza kuelezwa habari za mambo yaliyopo, yaliyopita na yajayo. Mtu huyo anayeweza kupewa taarifa hizo basi anaitwa nabii, na wale wanaokaa chini yake huitwa wana wa nabii. Sema amina. Sema amina kubwa. Na wana wa nabii hubeba roho ya kinabii kama wakiwa na utii. Hata hapa nataka kuambieni, wako watu watakaoinuka hapa watakaofanya kazi kubwa sana za kushangaza, za Ajabu, kwa sababu wamekubali kutii na kunyenyekea chini ya hii neema. Lakini ukiacha neema ukaanza kuhangaika, ile neema haiwezi kukusaidia. Maana neema inaachiliwa kwa wakati na majira fulani, ili kwa wakati ulioamriwa na mbingu ukifika uruhusiwe na Bwana kwenda. Sema amina. Sema amina kubwa. Na wako watu hapa kama viriba vinavyonyonya tu, vinanyonya, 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 vinanyonya. Kuna saa vitafika vimejaa. Haleluya. Zikishajaa hiyo ni hatari sana. Haleluya. Haitakuwa kawaida. Ndio maana nakushangaa, moja kati ya wanafunzi wanaokuwa au watoto wanaokuwa ni wale wanaojifunza neno alafu ukawasikia siku moja wakifundisha yale uliowafundisha. Lakini ambaye hana roho inayoambatana na baba yake anatafutaga ya kwake. Hiyo inaitwa roho ya upinzani ya shetani, ambaye haiwezi kumfanya mtu kupokea neema, anabakiaga kwenye viwango vile vile. Lakini kama akijifunza kutembea chini ya anointing, huyu mtu anakuwa akitembea chini ya upako, anakuwa na kuwa mtu mkubwa sana. Sema amina kubwa. Biblia inasema anakuja Roho Mtakatifu ambaye atatwaa kati ya yaliyo yangu awapasheni habari na kuwakumbusha yale yote niliyowaambia. Kumbe huyo Roho haji kwa sababu yake. Anasema mahali pengine, anasema huyo Roho wa kweli atakapokuja hatasema habari zake mwenyewe, bali atanishuhudia. Haleluya, haleluya. Ndio maana unamuona Joshua anasema kwa ujasiri, mimi hapa na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Lakini ninyi chagueni leo. Mungu anamwambia Musa, anamwambia Yoshua baada ya Musa kufa, Musa mtumishi wangu amekufa, lakini wewe sasa nenda. Anamwambia kama nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa, na ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Biblia inasema Yoshua mtumishi wa Musa, Yoshua mtumishi wa Musa. Haleluya. Hiyo ndio watu wengi hawataki katika kizazi hichi. Yaani yuko chini ya mafuta ambayo Mungu aliachilia juu ya mtu fulani, lakini hataki kujisubmit, hataki kujiweka chini ya mafuta hayo. Kwa hiyo kwa kuwa hajiweki chini ya mafuta hayo, mafuta hayo yampiganii, mafuta hayo yamtetee, mafuta hayo yamlindi, mafuta hayo yamuinui, anabakia kuwa na udumavu kila siku, kwa sababu hataki kuwa submitted, hataki kujisubmit mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Ndicho kilichotokea kwa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji amejua aliye nyuma yake ana mafuta kuliko yeye, hakutaka kujitia chini ya yale mafuta. Biblia inasema akakatwa kichwa, kwa sababu alikataa kuwa chini ya yale mafuta. Bwana asifiwe sana. Uwe mwerevu kiasi gani, uwe na akili kiasi gani, uwe umesoma kiasi gani, Mungu akikuleta kwenye madhabahu anakutia chini ya ile neema ambayo Mungu amenipa mimi ili iweze kukuvusha. Wana wa Israeli hawakuweza kuvuka katika mto Yordani mpaka Mungu alipomtumia Yoshua mwana wa Nuni. Hawakuweza kuvuka katika bahari ya Shamu mpaka Mungu alipomtumia Musa. Hawakuweza kupata mana mpaka Mungu alipomtumia Musa. Hawakuweza kupata maji kutoka kwenye mwamba mpaka Mungu alipomtumia Musa. Ndivyo ilivyo katika kila kizazi. Mungu huweka mtu ambaye amemwamini akaachilia mafuta juu yake, ili hao walioko chini yake, hilo kundi liloko chini yake liweze kuneemeka kupitia neema hiyo. Sema amen. Sema amina tena. Sema amina tena. Kwa mimi nakaaga naangalia nasema hata nikisikiliza unavyoomba naona kama vile wewe sio mtoto wangu. Hauombi sawa sana kile ulichojifunza. Unaomba kama utakavyo wewe. Ukipewa nafasi hata ufundishe, unatafuta cha kwako, au tumii kile ambacho baba yako alichokufundisha. Kwa hiyo huna roho moja na baba yako. Kwa hiyo Mungu badala ya kuachilia upako zaidi juu yako, anakuacha ubaki kama ulivyo, kwa sababu unakuwa na kiburi cha kupinga. Sikiliza, Biblia inasema Mungu alitoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa akaweka juu ya wazee 70. Kwa nini alitoa ile? Ili wawe na roho moja. Haleluya. Sasa mimi nikikwambia omba, hutaki kuomba. Nikikwambia funga, hutaki kufunga. It means kwamba wewe umeniasi.
Haunisikilizi wala unitii. Kwa hiyo Mungu kuachilia cha kwako au baraka yako inakuwa ni kazi ngumu sana. Ninaomba kuanzia leo Mungu awape neema na muwe na roho moja na baba yenu. Sema amina. Ili muweze kuona utukufu wa Mungu katika maisha yenu. Sema amina. Na ukishakuwa mbali na baba yako ni changamoto sana. Ni very difficult, rare sana wewe kuweza kupata upendo. Ndio maana unakuta watu wanazunguka kwenye jangwa kwa muda mrefu kwa sababu walikataa kumtii Musa, walikataa kumsikiliza Musa, wakazunguka jangwani kwa muda mrefu sana. Okay. Angalia kwenye kitabu kile cha Yohana, tumesoma hiyo sura 12, sura ya 8 mstari 12, anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu ndiye nuru. Watu wote wanaotaka kumfuata Yesu watakaa nuruni. Watu wote waliomfuata Yesu watakaa nuruni. Sasa watu wasiomfuata Yesu watakaa gizani. Kwa hiyo ndugu zetu tunatakiwa kuwaombea wamfuate Yesu ili wakae nuruni na wasikae gizani tena. Na wakikaa nuruni basi watapata baraka za nuru sawasawa na jinsi impendezavyo Mungu. Nia ya waovu ni kama giza. Bwana asifiwe sana. Nia ya waovu ni kama giza nene, hawajui kwa nini wanajikwaa. Nia ya mtu muovu ni kama giza nene, na wala hatajua kwa nini anajikwaa. Nia ya mtu muovu ni kama giza nene, na wala hawezi kujua kwa nini anajikwaa. Twende kwenye Mithali ile sura ya 4. Mithali ile sura ya 4, na nitasoma ule mstari wa 19. Mithali 4:19 inasema, njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani kiwakwazacho. Hawajui ni kitu gani kiwakwazacho. Yaani hawajui ni nini kinachowafanya wajikwae, kwa sababu nia yao ni kama giza nene. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mchungaji anasema wafunge, kumbe Roho Mtakatifu amezungumza na mchungaji akasema watu wote wafunge, kanisa la mahali hapo lote lifunge. Anasema mimi sijasikia kutoka kwa Roho Mtakatifu, sijasikia mimi. Wana wa Israeli wanaoongozwa na Musa wanafika mahali wanasema hivi, Mungu anasemaga tu na wewe. Kora na Dathani na wale waasi wengine wanasema hivi, Mungu anaendaga tu na wewe, kwa nini asituambie na sisi? Tunataka kusikia kwa Mungu, yatosha sasa, unajikweza sana kwetu. Mungu akasema, kumbe ndio hivyo. Musa akasema sasa mtajua. Kwa sasa mtajua. Akasema walio upande wangu, walio upande wa Kora na Dathani kaeni huko. Walivyojitenga tu, walio upande wa Musa wanaosikiaga sauti ya Musa wakaja upande wa Musa. Wasiosikiaga sauti ya Musa, wenye kiburi, wanaomwasi wakakaa na Dathani. Akasema kwani nini bwana? Kwani nini? Hata sisi Waisraeli bwana. Musa akasema hivi, nisikilize. Hivi leo mtajua kama mimi nimeitwa au sikuitwa. Na wewe mtoto fulani, na wewe mtoto mjomba kabisa, na wewe umekaa. Sasa mtajua leo. Kama mkifa kifo cha kawaida, Musa ndio anasema, mkifa kifo cha kawaida sikuitwa. Yaani mkianguka tu hivi alafu mkafa hapo hapo, sikuitwa. Lakini kama Mungu atafanya jambo jipya, nchi ikafunua kinywa chake alafu mkazama mkafunikiwa, basi mtajua ya kuwa Mungu ameniita. Haleluya. Haleluya. Kuna saa nyingine unasikia tamko la kufunga, lakini wewe unaanza kubishana na hilo tamko, kumbe lile tamko lilitakiwa kukuvusha. Mtu anakuambia, pastor, mimi nilikuwa na maombi yangu, kwa hiyo ulivyotangaza niliona nisiendelee. Huu ni uasi, na huwezi kupokea kitu kwa Mungu. Kama ulikuwa umeanza maombi ni siku ya 5, una cancel ya kwako, unaanza mapya, kwa sababu utii ni kuyavunja mapenzi yako na kufanya yasiyokuwa mapenzi yako. Mtu mmoja aseme amen. Sema amina tena. Yesu msalabani anasema, pale Getsemani anasema, Baba, ikiwezekana ninakuomba kikombe hiki kiniepuke. Nimeona hiyo mijeledi jinsi itakavyonichana chana. Nimeona ile misumari, nimeona jinsi itakavyotemewa mate, nimeangalia na jinsi itakavyovuliwa nguo. Hapana, hapana, naomba kama inawezekana. Mbingu ikanyamaza. Mbingu ikasema, ati unasemaje? Mungu Baba akasema, unajua kwa nini ulikuja ulimwenguni?
Yesu akaangalia akasema hakuna jibu lolote. Akasema basi Baba, nimebadilisha mawazo. Mapenzi yako yatendeke kwangu na wala sio kama mimi nitakavyo. Alivyosema tu hivyo, Yuda, shetani akamuingia kwenda kutimiza azma iliyokusudiwa na mbingu. Adui akaja, watu wakaja kumkamata Yesu siku ile kwa sababu ameruhusu. Sasa mahali ambapo tunakwama sisi ni kutaka cha kwetu na kuacha kumfunga Mungu mikono. Nataka nikwambie Yesu angeendelea hata miezi 6 akiomba maombi hayo na hakuna ambacho kingetokea mpaka alipokubali mapenzi ya Mungu yatendeke, ndipo nuru ilipotokea. Sema amina. Sema amina kubwa. Mungu akisema funga, acha ubishi, acha ushindani. Mungu akisema ni kufunga na kuomba, acha kusema mimi nilikuwa na ratiba zangu, nilikuwa na maombi yangu. Hiyo ni roho ya uasi ndani ya mtu inayozuia baraka zisimfikie. Ukisikia kufunga, funga. Ukisikia kuomba, omba. Ulikuwa umeanza kwako, acha, cancel. Haya Roho Mtakatifu ni ya muhimu zaidi kuliko ya kwako. Yaliyotangazwa na kiongozi wako ndio yenye nguvu zaidi. Yaliyozungumzwa na baba yako wa kiroho anayeongozwa na Mungu ndio ya muhimu kuliko ya kwako. Sema amina.
Amen.
Watu wametembea kwenye giza wakifikiri wako na Mungu, kumbe wako wenyewe. Na ulipokataa tu kufunga, mbingu ikasema umekataa, sio? Umekataa, tutaona. Unaenda ukifikiri uko na Mungu, kumbe uko mwenyewe. Unamaliza mfungo wako na maombi yako na huoni matokeo. Maisha yanazidi kuwa mabaya. Shetani anazidi kupata uhalali kwenye maisha yako kwa sababu anasema uliasi, ulikataa kusikiliza baba yako. Na maandiko yanasema adharauye kusikiliza neno la baba yake, anayekataa kumtii baba yake, tai kunguru watang'oa macho yake na makinda ya tai watayala macho yake. Kwa hiyo uking'olewa macho unakuwa kipofu, huoni tena, kwa sababu ulikataa kumtii baba yako. Unapokataa kumtii baba yako, fursa zinafungwa, hauzioni kwenye maisha yako tena. Ile neema ambayo ingekusaidia huioni tena kwenye maisha yako. Kwa hiyo unajikuta unateseka, unalia, lakini hakuna upendo, kwa sababu tu ulikataa kumtii baba yako kiroho. Sema amen. Mungu wangu akupe neema. Narudia tena, Mungu akupe neema. Amen.
Amen.
Narudia tena, Mungu wangu akupe neema. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Sasa ukishikiwa utanifanyaje? Ndio nimeshakwambia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tii unachoelekezwa, usinune. Na ukiona uwezi, funga tu hata siku moja, Mungu atakuona kwamba umefunga. Alafu ikakushinda. Unajua kuna kitu tunaita vita ya hali. Hebu sema vita ya hali. Unajua maana ya vita ya hali? Kuna vita za aina nyingi kutoka kwa shetani. Moja kati ya vita kubwa ya shetani anayoitegemeaga ni vita ya hali. Si umetangaziwa maombi ya kufunga, unakaaga mpaka saa 8, saa nyingine hujala. Hiyo siku uliyotangaziwa kufunga ukajaribu kuthubutu, saa 2:30 tumbo linawaka moto kama kuna mganga wa kienyeji kawasha huko moto. Liko kama stove. Kufika saa 4 unasikia kama linatoboka. Hiyo ni vita ya hali kutoka kwa shetani inayotaka kukuzuia kuacha kufunga, kwa sababu atakwambia unasikia njaa, utapata vidonda vya tumbo, utapata vidonda vya tumbo. Na wanasema jamani, mimi nile chakula nisije nikapata vidonda vya tumbo. Au mtu mwingine anaamka asubuhi na mapema anaendesha, wakati wiki nzima alikuwa mzima. Vita ya hali. Usipojua namna ya kukabiliana nayo, yaani ni kweli unaenda kuendesha, mwambie shetani kule kule unapoenda ofisini, mwambie na kukemea kwa jina la Yesu aliye hai, toka na uniachie, toka na uniachie, toka na uniachie, ewe adui wa haki yote ya Mungu, toka na uniachie kwa jina la Yesu aliye hai. Alafu utaona ukitoka hautarudi. Haleluya. Haleluya. Mtu anasema leo nataka niombe, yaani nataka niombe. Ukiamka asubuhi, unaamka pua imeziba kama vile imezibwa na simenti. Yaani uwezi, ukijaribu kuombaomba unasikia kama unaishiwa na pumzi. Adui amekuletea vita ya hali kukuzuia usiombe. Unaweza ukasema kesho nawahi kanisani mapema, ukaamka ukakuta mvua inanyesha. Maanake shetani anakuzuia kwa hali yoyote ili usiende kukutana na Mungu. Na kama una ufahamu, Utafikiri kwamba hapa acha nikae, acha nipumzike. Utafikiri acha niache, lakini kumbe sio mpango wa Mungu. Huu ni mpango wa Ibilisi wa kukuzuia. Hebu sema hali yoyote ya shetani haitanizuia kwa jina la Yesu. Hebu sema ile vita ya hali. Hebu sema tena kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema kwa jina la Yesu aliye hai. Sema tena kwa jina la Yesu aliye hai. Roho yoyote ile inaonizuia ikiwa kama vita ya hali, na ikemea kwa jina la Yesu aliye hai. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Jifunze kuisikia sauti ya mchungaji wako, kwa sababu mchungaji wako anaweza akaelekezwa na kuonyeshwa vitu ambavyo huwezi kuviona wewe. Anaweza akaambiwa kitu ambacho wewe huwezi kukisikia, alafu akakwambia kwa kuwa wewe hunaga moyo wa kiungu ndani yako, una moyo tu wa kupinga, ukajikuta unazuia cha Mungu, adui akapata nafasi. Bwana asifiwe sana. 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 Haleluya. Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu, adui yoyote aliyosimama mbele yangu ninaamuru toweka kwa jina la Yesu aliye hai. Toweka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema tena, toweka kwa jina la Yesu aliye hai. Rudia tena, toweka kwa jina la Yesu aliye hai. Achilia maisha yangu kuanzia sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Ondoka, achia maisha yangu kuanzia leo. Amen. Okay. Sasa kwenye kitabu hichi cha Mithali, neno la Mungu linasema maneno haya ambayo hayakanushiki. Hebu sema kuna maneno yasiyokanushika. Mithali 4:19 inasema njia ya waovu ni kama giza, hawajui ni kitu gani kiwakwazacho. Ulishasikia mtu anasema nimekwazika? Hiyo neno kukwazika ilianzia kwenye kujikwaa. Alijikwaa. Hiyo kujikwaa ndio tunasema sasa kwa msamiati mwingine kukwazika. Haleluya. Yaani alikuwa amesikia kitu fulani, hicho kitu kikamkwaza. Lakini watu waovu, njia ya mtu mwovu ni kama giza nene, kwa hiyo hajui kimkwazacho. Mtu anayetembea gizani, nataka uamini, hatajua mahali penye shimo. Anaweza akadumbukia kwenye shimo, anaweza akajikwaa kwenye kitu hajui nini kimemfanya akajikwaa, hajui ni nini kilichomfanya ajikwae, kwa sababu yupo gizani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hivi ibada tunaingiaga saa ngapi hapa kanisani? Tunatakiwa tufike kanisani saa ngapi? Saa 9 eh? Saa 9 sio? Je, mnafanya hivyo? Unasema pastor anachelewaga. Mimi nikuchelewa, nikichelewa mimi hujui nilikuwa nafanya nini au niko wapi au unamlingana Mungu au unafanyaje hujui. Wewe unatakiwa kuwahi. Kwa nini malaika wanahudumu kwa wakati wa kukubaliana kukusanyika? Ule wakati ambao umekubaliwa ndio malaika atahudumu. Biblia inasema kwenye lile birika lenye matao matano la Siloam, yani aliyetumwa, wagonjwa walikuwa wakipelekwa pale kulizunguka lile birika na hawajui ni lini malaika atashuka, lakini siku moja katika mwaka malaika hushuka kutibua maji, na yule wa kwanza atakayeingia kwenye maji hayo baada ya kutibuliwa hupona ugonjwa wake kabisa. Lakini malaika huyo hushuka mara moja tu kwa mwaka. Kwa wale wagonjwa walikuwa wanakwenda pale siku baada ya siku, wiki baada ya wiki, mwezi baada ya mwezi, ili kumsubiri malaika asiyejulikana anakuja lini. Sijui tunaelewana vizuri? Wewe unataka ukija kanisani kwanza unataka hata huna muda mwingi wa kukaa, pastor unaweza kuniombea haraka haraka maana niko busy na haraka. Kama uko busy una haraka, nenda. Nenda ulikotoka. Bwana asifiwe sana.
Na mimi nikimwambia mtu hivyo atasema pastor ana kiburi. Sina kiburi. Kwa Mungu kunahitaji uvumilivu. Sema amina. Na sio unaenda una haraka. Pastor niombe na haraka, mimi nataka kuwahi, kuna mambo naenda kufanya. Nenda ukafanye, ukimaliza kupata muda uje. Bwana asifiwe sana. Hebu sema kwa jina la Yesu aliye hai. Roho yoyote ile iliyoiba baraka yoyote ndani ya familia, na amuru iachie kuanzia sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Achia kuanzia sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Achia kuanzia sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikilize vizuri. Kuna mtu ambaye alikuwa ananisaidia katikati ya adui, akajiinua na kaleta vita, akanitenga naye. Akafanyaje? Akanitenga naye, akaniwekea geti la chuma. Nikaishi kwa shida kweli. Maana nilikuwa nimezoea, kuna namna fulani uwepesi ulikuwepo kwenye maisha yangu kwa sababu ya baraka hii ambaye ni mtu ambaye amefanyika baraka kwenye maisha yangu. Biblia inasema Mungu atawaleta mataifa ili waweze kukuhudumia. Sema amina. Sasa nilipojua huyu aliyeniwekea geti ni shetani, nikaenda kulivunja lile geti. Nabomoa, nangoa kama Samsoni, nalitoa kwa jina la Yesu aliye hai. Hilo geti linalonizuia baraka yangu, toka, achia. Sina shida na fulani, shida ni wewe shetani. Na kungoa, na kuondoa, mwachie fulani, achilia nafsi yake, achilia mawazo yake. Hii ni baraka yangu aliyonipa Mungu, achia kwa jina la Yesu. Na kutoesha, na kutoesha. Oh. Ah, haleluya. Pigia Yesu makofi yako mazuri. Leo kama muujiza. Hebu sema kama muujiza. Nimeshamaliza kuomba nikatulia zangu. Sio nimeomba jana wala juzi. Niliomba somewhere pale. Sikumbuki ni mwezi wa 3 au wa pili. Lakini nachojua niling'oa yale mageti yote kwa jina la Yesu aliye hai. Shetani anajua kutengeneza namna ya kukutenga na watu ambao ni baraka kwenye maisha yako. Unajua Biblia inasema Ibrahim atafanyika baraka, atakuwa baraka. Na wewe kuna mtu ambaye amekuwa baraka kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya familia yako. Ninaamuru arejeshwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kubwa. Leo nikamwambia Mungu, Mungu najua sina hela kabisa. Na nikitazama kwa akili zangu sioni chanzo chochote. Sioni chanzo nini? Eti yule mtu leo eti amenitumia shilingi 130,000. Alafu ananiambia, mchungaji wangu nimekukumbuka sana leo. Naona kama shetani alikuwa ametutenga, kutuzuia. Ndio hivyo ananiambia sasa. Kwa hiyo mchungaji wangu nakuomba unisamehe kwa yote. Nimejitafakari sana, nikaona nimekosea. Sasa nimerudi. Nikasema oh hallelujah. Oh hallelujah. Nikasema niende kwanza nikaombe au nikafanye nini? Nikasema ngoja nitoe hela kwanza. Nikaenda mahali nikasema naomba Pepsi ya baridi. Hallelujah. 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 Baada ya kazi inabidi upumzike. Sema amina. Nikasema naomba Pepsi ya baridi. Nikainywa nikasema kama inavyoshuka ndio hivi hivi mwanangu, ni baraka yangu hii. Hallelujah. Nikawa naisikia na kufurahia ile baraka. Ni kuna mtu ambaye ametengwa na baraka yake yuko hapa jioni ya leo. Inawezekana baraka yako ni baba yako au ni mama yako au ni kaka yako au ni dada yako au ni rafiki yako au ni jirani yako, lakini umetengwa naye. Ninaamuru kwa jina la Yesu, malaika wa msako amfuatilie popote alipo na kumkamata na kumrudisha huyu aliye baraka yako, huyu aliye Esther wako, huyu aliye Yusufu wako, huyu aliye Daudi wako kukuombea, akarejee kwa jina la Yesu aliye hai. Oh, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Kuna ambaye ni Yusufu wako kwa ajili ya kuhakikisha utakufa njaa. Yusufu wako akikaa kidogo anakutumia hela kula, akikaa kidogo anakuletea mchele, akikaa kidogo anakuja na ndizi. Huyo ni Yusufu wako. Haleluya. Amewekwa kuhakikisha haufi njaa. Lakini kuna Esther wako wa kukutetea wakati wa maangamizi. Sema amina. Lakini pia kuna Daudi wako, shujaa wako wa kupigana vita wakati umepumzika, umelala nyumbani. Yeye yuko kwenye maombi anafunga, yuko mlimani anamkimbiza shetani atoke kwenye himaya yako, atoke kwenye kazi yako, atoke kwenye nyumba yako. Shujaa wako Daudi, Mungu amrejeshe kwako. Sema amina.
Wewe unielewi vizuri. Nikisema kuna mtu ametengwa na baraka yake, kuna mtu ametengwa na baraka. Maana baraka sio kile kitu, baraka ni mtu ambaye yeye atatumika kuleta kitu kwako. Haleluya. Haleluya. Hebu sema baraka yangu ni mtu. Hebu sema baraka yangu ni mtu. Hebu sema ewe baraka yangu, umekwamishwa na nini? Na kuita njoo kwa jina la Yesu ali hai. Unajua shetani anaweza akaweka uadui kati yako na mtu ambaye alikuwa anakusaidia, anasaidia watoto wako, anasaidia nyumba yako, anakupa kila kitu, akaweka uadui hapo ili uteseke. Ni saa ya kusema achia shetani, toka, achia baraka yangu, toka, achia baraka yangu, nairejesha ile baraka, narejesha ile baraka kwa jina la Yesu ali hai. Sema amen. Unashangaa tu mtu kakukasirikia, unashangaa tu mtu akupigii simu tena, unashangaa tu mtu ukituma message ya kujibu, unashangaa tu mtu akusemesha, huelewi ni nini. Kumbe shetani mfitini wa ndugu ameenda kupeleka fitina pale kuzuia. Ewe shetani, achia kwa jina la Yesu ali hai, achia kwa jina la Yesu ali hai. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Siku moja nikawa nimeona vita kwa mtoto wangu anaitwa Mwanaishi Kazi. Nikamwambia aombe, akaomba. Baada ya yale maombi ananiambia, akaja akasema hapa ameitwa kwenda kukaa na wakuu wanywe chai. Haleluya. Uelewi maombi yanafanya nini? Yaani maombi yanapindua ajenda za adui. Maana mawazo ya mtu muovu ni kama giza. Haleluya. Na ajui kwa nini anajikwaa. Sema amina. Sasa juzi yetu kapewa mpaka cheti, kaja nacho hapa, tukala na keki aliyopewa. Sio jambo la kawaida. Hapo ujue maadui wameshughulikiwa sawa sawa. Haleluya. Wale waliokuwa wanachukia, wanaomchukia, kwa nini wanamuona katika hali fulani, walipomuona akiwa na mabosi, nafikiri hasira ilipanda zaidi, wakafikiria wafanyeje, wakashindwa cha kufanya. Lakini walivyoona amepewa na certificate, akapewa na keki, nafikiri walitamani kuona kaburi wazame ndani yake, lakini hawataliona. Lazima washuhudie wakati Mungu anamheshimisha kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka kuambia wale waliokutengenezea mtego waone aibu kwako, hawataiona aibu kwako kwa jina la Yesu. Ni wewe kusimama tu unakuja kwenye maombi, hata kama mchungaji akikugombeza kitu, njoo ukilio, ukimaliza anza kuomba. Haleluya. Usiseme kwamba mchungaji wangu ni mkali. Ukipewa mchungaji ambaye anakupetipeti kukubembeleza alafu unapotea, haitakusaidia. Bwana asifiwe sana. Na mimi siku ambayo nitakuwa hivyo nikupetipeti ili upotee, Mungu anifukuzishe hii kazi. Umenielewa vizuri? Nimetumwa hiki. Mimi nimekuja kwa ajili ya hii kazi. Nilikuwa na maisha yangu huko duniani huko. Mungu akanitoa huko na mateke ili nije kwa ajili ya roho zinazoteseka. Sema amina. Ole wangu nisipoifanya hii kazi. Nisikilize vizuri. Yule ambaye amesababisha mpasuko kati yako na mtu ambaye alikuwa ni chanzo cha baraka kwako, yule ambaye ameleta uchonganishi kati yako na mtu ambaye alikuwa chanzo cha baraka kwako, yule ambaye alikuwa anatakiwa kukufanya wewe utabasamu, kukufanya wewe ucheke, kwa jina la Yesu, malaika jioni ya leo amfuatilie mahali popote alipo, huyo aliyesimama kuleta ufitini, huyo aliyevuruga, huyo aliyeweka maneno mabaya, huyo aliyetia chachu, na tuma malaika jioni ya leo amfuatilie mahali popote alipo. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Wewe unaombaga tu, Baba nipe pesa, Baba nipe pesa. Sikia, pesa itakufikia mpaka upate connection. Na huyo connection wako sasa ndiye baraka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu sema kuna mbaraka wangu. Hivi unamuonaje Yusufu unavyomwangalia kijana Yusufu, kijana kadogo ka Kiebrania, ni baraka ya taifa zima la Israeli na Misri. Watu wote wa Israeli wanakuja na baba yao huyo na mama yao, wanakuja kumfuata mbaraka wao popote alipo. Sema amina. You don't Understand me? Mimi nasema hivi, hapa hapa Arusha ulipo au mahali ambapo mkoa Bwana alikupanga, ujenge miliki kubwa, ukawaleta watu kijijini waje wakae na wewe, waje wakafurahia mbaraka wako, wakafurahia neema yako, wakae waseme hapa tuondoki, haturudi kijijini, tunakaa hapa na wewe, tutakula na wewe, tutalala na wewe, tutatembea na wewe mpaka mwisho wetu. Oh my God, hallelujah. Anapoambiwa Ibrahimu utakuwa baraka, hilo jambo sio la mchezo. Hawi baraka pasipokuwa na kitu. Listen, ili uwe baraka lazima uwe na hii kwa jina la Yesu. Sema amen. Utaanza kuona ndugu zako wanakutafuta, majirani wanakutafuta, watu wanakuja kukuomba msaada. Usianze kusema mimi sina, wewe wasaidie tu kwa kadiri utakavyoweza. Wakikuletea kadi ukiangalia angalia huna pesa, wasiwarudishie ile kadi tupu, waekee hapo hata 5,000, waambie hichi ndicho nilicho nacho, nendeni Mungu wangu awafanikishe huko mwendako. Waekee huko 10,000, waekee 20,000, maana wewe umefanyika baraka kwa ajili ya wengine. Sema amen. Haleluya. Nazungumza na mtu ambaye familia yake baraka iliibwa. Mtu ambaye alitakiwa kuwa msaada kwako, eti kachukuliwa na shetani kapelekwa eneo jingine. Daudi alikuwa ananielezea kisa kimoja juzi, siku ile ambayo nilifundisha habari za maneno gani tulisema, tulikuwa tunasema nini? Lawama. Daudi akaniambia, Pastor, yani leo umenisaidia kutoka mahali pakubwa sana, kwa sababu kuna namna nilikuwaga zamani, lakini mambo yalivyotokea hapa katikati nilikuwa naona watu, naona ni fulani kanikwamisha. Ni kweli unamuona fulani. Akanishuhudia kisa, akasema kuna siku moja walienda kuchukua tenda mahali, wakapewa hadi pesa milioni 7. Milioni 7 8. Walipopewa ile milioni 8, Daudi akapewa milioni 1.5, akaambiwa aende kazini. Ndio hivyo niliambia. Akaambiwa aende kazini. Yule ambaye walipewa naye pesa akaenda mjini. Akaenda, alipofika huko mjini shetani akamuingia. Akaenda akatafuta wanawake wazuri. Wakaanza kula na kunywa kama mwana mpotevu ilivyokuwa. Daudi kapambana huko na kazi, pambana na kazi, pesa ikaisha. Anamtafuta jamaa hamjibu, akaanza kumtafuta, akaja mpaka akamkuta mahali alipo. Alipomkuta mahali alipokaa, kamkuta anakunywa, yuko na wanawake. Daudi ameokoka. Na yamkini hata ile kazi ilipatikana kwa maombi yake. Alipomkuta Daudi angeweza kumpiga makofi au kumpiga mateke. Tena akainuka akamwambia Daudi, nisamehe, sina tena hata 100. Milioni 6.5 imeisha. Si
Alivyomwona akanikemea,
Akakukemea.
akaniambia mimi siongei na wewe, naamuru mwachie huyu mtu kwa jina.
Akakwambia ondoka hapo, umekuja kufuata nini hapa? Toka hapo, umekuja kufuata. Akaanza kumkemea. Daudi akamwambia hivi, akamwambia we, sizungumzi na wewe. Nazungumza na hiyo roho iliyoko ndani. Ewe shetani, mwachie. Mwachie mtu huyu. Yaani anamwambia siongei na wewe. Hivi unanielewa? Umekuja hapa alafu nikaanza kukukemea alafu unaanza kuniambia siongei na wewe. Ewe shetani, mwachilie. Daudi hamuoni yule jamaa kama amekamatwa, anaona pepo lililomkamata. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Daudi akaniambia, akalikemea. Hebu elezea kidogo na kuchoa hapa. Mimi nitaharibu, nitavuka chumvi, nitavuruga. Hebu eleza kidogo. Ukafanyaje pale? Baada ya kukemea ukaanza kumwambia siongei na wewe. Hebu elezea ili watu waelewe ukuu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hili jambo nishuhudia hata mwenye kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba nilivyomkuta anakunywa pombe amezingirwa na wanawake, nikamwambia, akawa anagombana na mimi, nikamwambia mimi siongei na wewe, mwachie huyu mtu, ni rafiki yangu kwa jina la Yesu. Kweli akamwachia. Alipomwachia akaja akanikumbatia, akalia kwenye kifua changu, akaniambia, Daudi, usinilani, maana ukinilani nitakufa,
Akakwambia usinilaani maana ukinilaani nakufa.
nitakufa, usinilani kabisa, naomba tu. Akaniambia tuondoke, akaondoka pale, tukaondoka naye, analia kweli, analia. Wakati analia akaniambia zile hela zimeisha zote, sina hata mia.
Sina tena hata mimi.
Mimi sijamwangalia ule jamaa wala sijamlaumu chochote kabisa.
Ukamwona shetani.
Nikamwona shetani, na nakwambia hivi, nilimuomba Mungu Mpaka Mungu akatutoa pale tukaletewa hela nyingine.
Daudi akaomba, zikaja pesa.
Kabisa akaondoka. Siku ile mchungaji alizungumza mambo ya lawama. Kulaumu, yani unaweza kweli unamuona ni mtu amekosea, lakini nataka nikwambie nyuma yake kuna shetani. Huyo shetani ndio tunatakiwa tumshughulikie. Usishughulikie mtu. Ukishughulikia mtu utagombana na mtu na mtaachana. Alafu kitakuwa shida.
Amen. Mungu akubariki sana. Hebu mpigie Pastor Daudi makofi. Daudi ananiambia nilikuwa na mamlaka. Nilikuwa naona, yani mimi simtazami mtu, naona roho shetani anayemtesa. Akaomba akakemea ile roho. Mtu akamwambia naomba unisamehe, naomba usinilani, ukinilani nitakufa. Wakaanza kufatana. Sasa nafanyaje? Daudi akaomba Mungu, zikaletwa fedha nyingine, wakaendelea na kazi. Hebu mpe Yesu makofi yote. Leo shetani anaweza kumuingia mwanamke, mwanamke akaenda akakopa pesa, alafu ikafika mahali ambapo nyumba inataka kuuzwa. Baba wa nyumba akabeba panga, akamwambia leo utakuwa mbolea ya shamba. Nataka nikwambie, unachokiona kwa huyu mama sio huyo mama. Liko pepo linalotaka mtengane, maana linajua Mungu anachukia kutengana. Na baraka zimeamriwa katika umoja. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie jambo hili, unaweza ukatengwa na baraka yako na ukateseka miaka nenda rudi, hasa kama huyo uliye naye ndiye sababu ya baraka zako. Haleluya. Watu wengi wamevunja ndoa, na walipovunja ndoa maisha yakaanza kwenda ndivyo sivyo, kwa sababu baraka zao walitengwa nazo. Kuna watu ambao walitengwa na ndugu zao kwa maneno ya kutengeneza. Yale maneno ya kutengeneza yakawatenga na ndugu zao, na baada ya kuwatenga na ndugu zao baraka zikaondoka, maana mmojawapo alikuwa Yusufu, kusababisha maisha ya ndugu yakae kwa amani. Haleluya. Mimi nakuombea Yusufu wako arudi kwa jina la Yesu. Lakini Daudi arudi kwa jina la Yesu. Esta wako arudi kwa jina la Yesu. Mordekai wako akukusemea kwa wafalme arudi kwa jina la Yesu. Arudi kwako kwa jina la Yesu. Esau akutafuta mawindo na kukuletea arudi kwa jina la Yesu. Sema amina. Hebu sema leo, hebu sema tena leo, adui yoyote aliyenitenga na baraka yangu, ile baraka yangu ambayo ni mtu, ambayo ni ndugu, ambayo ni rafiki, ambayo ni mzazi, ambayo ni ndugu, ambayo ni jirani, nasema achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Unajua uadui unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo ukiona ndugu yako analeta uadui, ujue ni shetani. Na ule uadui unapoinuka unatengeneza kukutenga na baraka fulani. Umenielewa vizuri eh? Mungu hakai penye vita, hakai penye uadui, anakaa penye amani. Angalia Musa anazungumza nini? Kumbukumbu la Torati ile sura 28 mstari wa 29. Kumbukumbu la Torati 28 na ule mstari wa 29, neno la Bwana linasema, utakwenda kwa kupapasa papasa mchana kama apapasavyo kipofu gizani, wala hufanikiwi katika njia zako, nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hapana hapata kuwa na mtu wa kukuokoa. Anasema utakwenda kwa kupapasa papasa mchana kama apapasavyo kipofu gizani, wala hapata kuwa na mtu wa kukuokoa, na wala hutafanikiwa katika njia zako, kwa sababu ukiwa gizani huwezi kufanikiwa. Alright. Kumbe ambaye ametengwa na Mungu ni kama kipofu anayepapasa papasa, kwa sababu uwepo wa Mungu kwenye maisha ya mtu unasababisha njia zake kuwa wazi na kuona atokako na aendako. Haleluya. Mchungaji anaweza akakuonya akakwambia kitu hichi usifanye, wewe unamwambia mimi nitafanya, mimi nitafanya. Sawa. Sasa utashindana na Mungu, utashinda? Kwa Sasa huyo aliyewekwa akapakwa mafuta, Mungu alimwambiaje Musa? Alimwambia nenda kwa Farao, nimekutuma wewe, utakuwa kama Mungu kwa Farao, utakuwa kama Mungu kwa Farao, na Yoshua atakuwa kama nabii wako. Kwa wewe nenda, utakuwa kama Mungu kwake. Bwana asifiwe sana. Kwa alichokuwa nakisema Musa, hata kama hakuambiwa, akikisema kinatokea. Na nataka nikwambie, aliposema hivi, hawa Wamisri mnaowaona hamtawaona tena kuanzia leo, haikuwa Mungu amemwambia. Hakuna mahali popote pameandikwa Mungu alimwambia aseme. Alivyosema tu hivyo, Mungu akalitimiza lile, kwa sababu amempaka mafuta asimame kwa niaba yake. Sema amina. Aliposema mkifa kifo cha kawaida, Mungu hakuniita, Mungu hakumwambia aseme hivyo. Ila akasema kama nchi haitafunua kinywa, na nchi ikafunua kinywa. Nchi ilifunua kinywa kwa neno la Musa, kwa uweza wa Bwana. Uweza wa Bwana ukafunua nchi ili wamezwe sawasawa na neno la Musa. Umenisikia vizuri? Kaa vizuri na yule aliyepakwa mafuta kwa ajili yako. Sikiliza na kukubali kuongozwa. Sema amina. Ukiambiwa funga, funga. Ukiambiwa omba, omba. Ukiambiwa acha, acha. Ukiambiwa endelea, endelea. Acha ubishani. Kuna baraka utazifikia mpaka uwe na utii, ndipo utaanza kuchuma matunda. Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga. Sema amina. Sema amina. Sema wale walioko gizani kuna na baraka zangu. Sijui kama unaendelea. Wale watu ambao hawajaokoka, Biblia inasema nitakupa hazina za gizani. Hivi unajua hazina za gizani? Yaani kuna watu wametajirika lakini hawajaokoka. Wana mali, wana magari, wana fedha lakini hawajaokoka. Wako wapi? Gizani. Lakini Mungu anaweza kuwaleta kwako ili wakupe fedha, ili wakupe gari. Hazina za gizani Mungu anakupa. Lakini ili hazina ikufikie, kuna mtu ambaye anatakiwa kuja ambaye ndiye baraka yako. Haleluya. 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 Hebu sema mbaraka wangu uko wapi? Hebu sema ewe mbaraka wangu uko wapi? Njoo haraka kwa jina la Yesu. Na kuita utoke kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, kwa jina la Yesu. Amen. Kuna mtu tu ukikaa naye maisha yako yanabadilika. Kuna mtu tu ukikaa naye maisha yako yanaharibika. Uliwahi kujua? Biblia inasema hamjui ni roho ya namna gani iko ndani yenu. Na kuna mtu ukikaa naye utashinda vita.